Juu ningepata tu kile nataka tu, tukiwakwamata tu kile kilimata tu, kufika raka tu, kuvuliana tu, kurukiana tu, batulihata tu, wache tu.
Majuzi niko nabonga na msee fulani na alikuwa nasema Wakenya siwaga na hii tabia ya kaa tunaishia majuu hatuambianagi.
Mm.
Unajua like kaa wase wanaenda majuu inakuwaga like this secret that we hold close to our hearts.
Mm. Yes.
So nikasema yeah, wacha tubonge juu hii story jo. Yeah, like kwani unafikiriaga raiyaa waga hivo?
Mm.
'Cause I feel like back in the days ka raiyaa inaenda majuu tulikuwa tunajua, 'cause kulikuwaga na the infamous Harambee, unakumbuka?
Mm. Yeah. Mm.
Sasa vile mnaona huyu kijana anataka kuenda university, aende kusoma, anaenda university ya New York.
Mm. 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 Mm.
Mm.
Raiyaa ina contributiwa do.
Mm. Yeah.
After raiyaa contributiwa do, one year later mnaiona haijaienda New York, lakini mlitoa pesa. Waja vita ilikuwa inaanzia hapo jo.
Eh.
Ila unashinda hii raiyaa jo iko inafaa kuishia, yeah, NYU.
Eh.
Yeah. But this dude is just here in the neighborhood. Nashinda jo kanaendaje.
Mm.
Alafu I think hiyo wave ikaisha. Siku hizi ni hard sana, sijaisikia harambee ya mse anaenda majuu.
Mm. Mm.
Ah, ni ngumu. Mm.
So kwani watu keep a secret, Ian?
Kuna vitu mingi sana umeinvest, eh?
Yeah.
Kama do. Kuna do huwa irudi, unaona?
Yeah.
And then kuna expectations za raiyaa huku back at home. Unajua ukishaambia raiyaa unaenda majuu, kuna kuanga na karuma ka utembea. Ati huyu msichana anahesabu siku. Unahesabu siku utoke kwa poverty jo.
Yeah.
So usipoenda raiyaa zitakuenjoy.
Yeah.
Yeah.
Oh.
Hata zitakuwa zinakugotea like yo.
Mm.
Tu za ovyo.
Yeah.
Mm.
Yo.
Yeah, nakulolea zile za jueni American sasa. Yeah.
What's up, man?
Mm. Mm.
Alafu tena
Mm.
unapata hizo plane tickets na nini. Story tu za don ndio kwanza. I think that's the one thing, because you've spent, umespend haukuwa nayo.
Yeah.
Kwanza umekopa.
Yeah.
Na sana sana unajua unakopanga familia na mabeshte. Alafu kaziwe jo.
Yeah.
Na si place watu wengine huchukua pia loans.
Okay.
Yeah.
So hutaki ijulikane.
Hautaki julikane. Because ukidunda there's a lot that itakuhurt more ukidunda. Kuna mahali una nini unaishia.
'Cause raiyaa zitakucheka. Yeah, 'cause raiyaa za Kenya waga na hiyo, tutakuwaga na hiyo ujinga. Je, ile like I think ni roho chafu. Kusa unacheka mtu kwani at least walijaribu jo. But hii pia imenikumbusha, I think ni Ian bado ulitupatiaga story bado tu hapa kwa The Weekend Update ya kuna raiyaa pili keep that secret, lakini the secret eventually ikakuwa revealed.
Yeah. Ni vile
Yeah. Raiyaa kuwa inafaa kuishia majuu na bado ikuenda.
Yeah. Unajua ni vile UAE ili open up to the world, kukaanza kuwa na job opportunities. So Raila ilikuwanga na successful shop, kuna kinda mafruits.
Yeah.
So best yangu akitoka tu hapo kejani, kaona tu raiyaa imetoka na masuitcase ikiweka kwa bag, akamwambia tutachekiana.
Yeah.
And then baadaye jioni anacheki raiyaa inarudi kejani, haibongi jo. Akamwambia ni nini? Ile ilimsignal tu like kuzuri tu. Sasa what went round, juu raiyaa hata iko inatoka kejani. Unasema nani chalo nini kuli happen? Kumbe raiyaa ilipataga job through agencies, juu ni kwenda Qatar.
Yeah.
Siku ya kuishia, unajua saa kuna do maybe unalipa hiyo agency kuseki hiyo job. Akadungwa nini visa na akadungwa plane ticket. The most of these Arab countries, they do everything for you. Unapata raiyaa mob ziko huko, it's more economical. But ukienda kuna hizo stories zao sijui na hold passport na nini bla bla bla. So hii raiyaa imedungwa visa na ticket, si imeishia, ni siku ya kwenda you guy. Ilifika pale JKIA you guy. I don't know mtu hupatia na ticket wapi. Ticket yake iliangaliwa kaulizwa hii ni airline gani?
Uga usiniambie hata kwa mpatia Emirates ama Qatar.
Z. You guy, hiyo airline haiko ina exist jo.
Kajitombe Airlines.
Sasa Kajitombe Air you guy, first class.
Shit. Yeah.
Raiyaa straight teke kwa agency.
You guy alipata watu wako busy hairdressing, you guy. Hiyo ilishakuwa salon, you guy.
Ni jo raya za Nairobi jo.
Sasa raiyaa iko imestop, imejaa, imeingia hapo. Ameshika tiketi yake. Alafu anapata wasee ni mabroad nice, sijui nini.
Mm.
Curl kits.
Mm.
Ni
Rapcha hapo huwezi choma.
Mm.
kurudi tu kejani.
Hey, hapo nachoma you guy.
Huwezi choma jo, utoke tu na ile nini inaitwa nini?
Ai. Hiyo blow dry you guy.
Yeah.
Ah, you guy natoka na blow dry.
Yeah, jo.
Nasema tutamalizana mbele nyinyi. Mm.
I've blown my life away.
Ai. You guy jo, ushaenda mpaka airport alafu jo una and then unajua hizo raia zinakwambia gani kaa wewe ni fala.
Yeah. Mm.
Eh, ulifanyia hii kitu wapi? Unajibu tu maswali tu kiraya.
Mm.
Ilikuwa ni nyumba ingine mzuri sana, agency iko hapo.
Mm.
Sasa hiyo tu wanakucheka tu kindani wakijuaga tu hii raia imenyoroshwa.
Mm. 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 Mm.
Ni blunder hizo Arab countries. Kuna raia yangu ilijipataga Kuwait.
Mm. Yeah.
Ilijipataga Kuwait.
Yeah.
Eh, ilikuwa imeenda sijui I think ni Qatar.
Mm.
Kakanuka.
Yeah, huko. Mm. Mm.
Kachukuliwa na raya zingine ikaenda mpaka Makuwait kama kamenuka kunuka you guy.
Mm.
Unajua ilibidi akuwe Muislamu.
Eh. Eh, inabidingi tu.
Alituvutia tukamwambia wewe kitu ya first kwanza kuwa Muislamu.
Mm.
Alisema hiyo area hakuna raya zinabonga naye kama ni Mkristo.
Mm. Mm. Oh.
Ni kiraya hivyo you guy.
But unajua uzuri hiyo area jo, unajua nini?
Huh? Mm.
One Kuwait whatever inakuwaga do ngapi, dola ngapi jo? One Kuwait ni nini kitu kaa $3.3 you get. Inakuwaga do mzuri. Eh, jo, so unajua ukiwa pale tu ni ai, ai, asalamu alaikum zinatembea you get. Pesa ikiwa mzuri hivi kuna maswali.
Anaona aliacha job ya udere.
Eh. Oh.
Aliacha hiyo era ya udere.
Mm.
Alikuwa anafaa kuwa dere.
Oh.
Lakini vile kalikuwa kanamnukia hiyo racism na nini.
Mm. Yeah.
Mm.
Eh, kwa racism pia inaweza baki imeshika kabisa.
Mm. Mm. Mm.
Eh, so hiyo nasema raya ziambiani juu ya hiyo nini. But sasa huyo mse alichezwa.
Au alichezwa.
Alikam kurecover.
Alirudi, of course alikuwa na ka depression kiasi.
Mm.
But raiyaa yenyewe eventually ilienda Qatar.
Yeah. Oh.
Alikuwa give up.
Haku give up, jo.
The area he wanted to go to.
Yuki anajua alikuwa anataka tu kupuruka.
Mm.
Eh?
Mm, mm.
Mm.
Tulikuwa ghetto, tulikuwa na hiyo nini?
Mm.
Ushapuruka raya,
Mm.
Mm, mm.
kumbuka.
Yeah, ushaporuka.
Kapruka.
Huyo mse aliporuka.
Mm.
Yeah.
As in, kuna wase wanaamini akipanda ndege maisha imechange.
Mm, mm.
Yeah.
Yeah, but there's only one country zenye is
Mm. Yeah.
Mm.
in charge of that change, you guys.
Mm.
So alienda, but it wasn't what he thought it would be.
Yeah. Mm. Mm.
So pia kuishia after 2 years akarudi tu mtaani.
Mm.
Tunakuanga tu naye huko tu.
Oh, at least kale recover jo.
Yeah.
Hiyo ndio poa.
Mm.
Alafu at least this time at least alianza kwenda.
Mm.
Eh, 'cause kananukia garaya hapa nje jo.
Mm, mm.
Eh, 'cause mi nakumbukaga tu hizo siku za harambee.
Mm.
Eh, 'cause siku za harambee pia kile kwa ina happen, kuna raya zina promise watu. Ziko like mimi nikifika tu hivi nakutumia tikiti.
Mm.
Yeah, nakutumia tikiti mimi ai. Wewe utakuwa engineer. Sasa shida ni hizo siku contacts you guy mkishachana pale kwa airport hakukuwa na email, hakuna, unajua hivyo?
Ni hivyo.
Hakukuwa na email,
Ni barua juu.
Labda sasa upige hiyo simu na hiyo simu ni expire.
hakuna.
Landline, eh?
Unapiga simu kwa wapi?
Unapigia simu nani you guys?
Mm. Mm.
Sinakwambia umetoka poverty, wewe ni the first villager wenyu kuishia majuu.
Mm. Eh, eh.
Mm.
Umeingia pale jo kwa ndege, first of all umechachishia kila mtu na jasho ya shamba, alafu umeland
Mm.
Eh.
like kabla watu wazoee sweat yako huko juu, ile AC imefanya kazi.
Mm. Eh.
You go unafika una land kule.
Eh.
Mm.
Life inakuwa gwan.
Mm.
Mm.
Life ikiwa gwan unafikiria yani, 'cause kitu I think kitu ya kwanza itakushika ni shock. Umezoea soda Kenya kitambo, si soda Kenya ilikuwa kaka ako kanini kadogo kasoda, maybe ilikuwa ulitoka ikiwa 15 bob Kenya.
Mm. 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 Mm.
By the time iko 15 bob Kenya, States niko sure at least ishafika $1. So umefika pale jo, hey, hey, shilingi 15 inakuwa shilingi 50.
Mm. Mm. Mm.
Kana za kukunukia na bei za vitu.
Eh.
Ai, unaona tu raya zimekuandikia kwa zile siku za barua.
Mm. Mm.
Mm.
Dear, so jakana Ian lazima tukubembeleze ni Dear Ian Dedan Riongo.
Mm. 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 Mm.
Tumerusha mpaka buda goge. We hope you are doing well. Ira yeye inasoma tu iko
Mm. Mm.
Alright.
Ujinga gani hizi?
I'm not doing well.
20. Yeah.
Noma.
Alafu hata by the time unaanza kudo well, unapata saizi ndio internet imeanza kutokea. So ndio raya zinakuona kwa Instagram, ziko like, eh! Kumbe before Instagram what you went through.
Yeah.
Kufika hiyo level ilikuwa tricky sana jo. Yeah, but
Alafu pia zile raya zi make it eventually kuishia zikishafika, unajua all that time haja kuchapia.
yeah.
Haja kuchapia. Tunaweza kuwa hapa na Rapture na kesho anaishia na hatujui.
Yeah. Kuna kuwaga na hiyo. Yeah. So tuko
So akifika una what they do, unapata ka friend request FB.
Yeah, oh.
Unashangaa hii ni raya gani? Na hii raya hata tulikuwa tunabonga na mtaa. Unaona tu una accept. And then unapata ka message, hi.
Hi.
Unamwambia poa. Ati huko kuko aje?
Eh. Ah, shina huko.
Mwambia wapi jo? Mwambia huko.
Huko.
Yeah.
Wapi mtaa? Mtaa iko poa. Kwani uko wapi?
Una expect aseme Mombasa.
Unajua mimi nikutungia nikuulize huko kwa aje? Kwa like kwani uko wapi?
Yeah.
Mimi nilienda jo, nilifanikiwa. Hiyo time hata nakutumia picha kama ameshika snow you guy.
Yeah.
Hana make sure ni winter.
Unaangalia snow.
Eh.
Yeah.
Oh.
Ukiangalia snow unaona si Mount Kenya.
Eh.
Si the mountain peak.
Guy, hata structure ziko huko nyuma.
Eh. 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 Raeli tu nini?
Naambia, ulienda lini? Nimekaa. Nimekaa. Naambia, poa, poa, poa. Lakini inaishianga hapo. Juu the next time sasa wewe ukimchatisha, nafikiri unamuomba do.
Yeah, inakuwaga hivyo. Yeah, lakini wasoko majuu husumbuliwa na raya za kawaida. Hiyo kuomba do hiyo hatuwezi blame.
Ah, watu wako majuu. Mm.
Kusikia kuna ile time tukidu live msee akisema ati wasoisha kwa bar you guy. Raya jo naishanga kwa bar, alafu msee iko States. Yeye ndiye ametoka kuingia kwa ofisi jo New York. Maybe ka saa 3 asubuhi, Kenya imefika ka saa 10 juu ni public holiday. Raya shamtumia jo, usinikurushie hiyo till number jo nilipia hii bill. You anajua pia utakasirika wa. Hapo ni za tu, mimi napanguza matako za wazungu alafu 'cause mimi nikiwa you guy.
Nachamba rasa majuu.
Yeah.
Hiyo kitu you guy.
Mi
Unajua inakuwaga imetembea mbaya.
Rapture.
Hiyo ya rasa.
Skiza. Mimi ningekuwa na work Silicon Valley. Silicon Valley kabisa, na mnanionanga mpaka na nani? Niko hapo John nimeshikana na kina Bill Gates, akina Bezos.
Mark.
Kaanza kwa naambia mimi naoshanga matako huko America. Kwa sababu unajua, kwa unaosha matako kuomba doni hard kushinda kwa na work IT. Unajua hiyo? Una understand? Right, ako like, unajua unaitolea hiyo, alafu hata ukikazia tasema enda tu panguze matako.
Eh? Eh.
Uko sawa. Sawa buda. Lakini unajua IT baada kuchukua wewe ni mtiaji.
Aye. Eh.
Msee jana wa Silicon Valley jona haizi toa form jo, mzee ni mtiaji.
Yeah.
You guys, acha tuseme tunalamba, tunapanguza matako you guy.
Kwa hivyo hiyo story inakuwaga serious.
Hey, nakuaga.
Juu kitambo ghetto hiyo ndio kitu raya zilikuwa zinasema ukienda majuu.
Yeah.
Mm. Aiksema nenda majuu. Ah, unasikia tu raya zimeanza tu kuongea tu huko chini kwa chini. Ah, huyo sasa anaenda kupanguza matako za wamama. Mtu anatoka Kenya kupanguza matako majuu. Raya iko tu eh?
Alafu the same raia ikipata hiyo chance ya kwenda kupanguza matako.
Eh.
Alafu off the record. Off the record utasikia, unajua matako, ni hata mavi ya mzungu hainukagi kama mavi.
Mm. Mm.
Ni chakula mnakula huku.
Alafu unajua shida ni yeah, shida waga jina yangu. Kuzraia itasema hivi, rapture.
Eh?
Unajua, mavi ya mzungu hainukagi, lakini mavi ya Mwafrika uko like, buda, where do I come in here?
Aye.
Sema mavi ya mtu mweusi. You get, shida kwambia raia, nisema mavi ya mtu mweusi.
Eh. Mm.
Si yangu.
Yeah, si mavi ya Mwafrika. You get, kuna kuwaga na hizo jo.
Aye. Eh, raia utawaza ovyo kabisa.
Yeah. Yeah.
Raia utawaza ovyo kabisa kama unaenda majuu.
Yeah, yeah.
Ah, raia ukutolea za ovyo.
Yeah.
Kwanza kama zimejua. Afadhali tu hivyo ikuwe tu ni siri. Vile tu yeye amesema. Hiyo niko hizi ma area.
Kitu kuna time mlifly nyinyi jo.
Mm.
Githaresi kuna time ile time futa ilianza kushika Mathare United.
Eh, gitare jo.
Mlikuwa mnapuruka hizo time, eh?
Eh, raya zilikuwa zinapuruka jo. Eh, kuna raya moja nasikia ilimezaga chain. Eh, ikarudishwa, si alikuwa mwizi.
Meza chain aje?
Mm.
Sasa raya za Norway unajua sijaiona kitu kama hiyo. Waka
Aliba chain majuu alafu akaimeza.
waja si unajua kitambo raya zilikuwa zinakunyang'anya chain na anameza jo. Alafu anangoja kwenda choo mtaa. Sasa anapigwa tu mob justice za kwa nipigeni tu.
Kunia ni huko mbele.
Jo. Nasikia raia ilimeza chain ya mlami juu ambulance iliitwa haraka haraka.
Mm.
Akapelekwa OC, walikuwa wanafikiria ni raya iko sawa akili, kumbe ni mwizi.
Eh.
Sasa raya imepelekwa OC but haitaki kukata weight juu inaona ai chain yangu siwezi peana.
Eh. Atakuwa Django Unchained.
Nilikuwa nasikia nini CV watu walikuwa naepa.
Eh.
Watu walijuu ulikuwa unapewa family. Maisha ilikuwa nakupea I think family. Ukienda unapatiwa family majuu, so hiyo family ndio utaishi nayo. So watu walikuwa wanaepa kwa hizo families.
Yeah.
Raia inaanza, afadhali nikuwe chokora huko, mi jo siwezi rudi huku tena. Amesahau dream yake ya ball. Ameenda kabisa.
Yeah. Nani alituambia hii story ya nini? Vile raya za kawaida. Kuna raya uishiaga, I think bado ilikuwa nini domain.
Mm.
Hii domain akitupatia story zake.
Mm.
So kwa nasema vile kuna raya pia ilitokaga majuu. Ile imekam iko nao kwa ghetto ina hata ina sneeze kidogo iko juu hii hewa ya huku Kenya jo. Buda. Buda kuna vile hii hewa inipeleki vizuri jo.
Eh, eh, eh.
Hey! Raya uchoma.
Juu ya raya yao ilikuwa imetoka Uarabuni na akarudi na American accent.
Yeah. Yeah, you guy jo.
Eh. You know,
Sasa jo ametoka joka.
it's hot, you know, it's cold.
Yeah, it's cool, man.
Ako ka accent ka US watu urudi nako, si siri.
Mm.
Yeah.
Raia urudi nako.
Mm.
Agimi nilisema jo mi si nini jo. Kuna kazi Capital FM jo.
Mm.
Yeah, jo. Yeah, jo, kuna hata nini?
Mm.
Yeah, wacha tushout out tu msee, hatujabonga naye siku mingi jo. Mzee Omosh.
Mm.
Mzee Omosh ndiye alifanyaga nikajua ile jina. Kuna hii jina nilisomaga, mimi kwa nasema Worcester. Kumbe inafaa kusema Worcester.
Ah.
Yeah. So hata nicheki kuna mlami alijoke jo story ya Worcester.
Mm.
So unajua ukibonga na wase wote kuna time kale ka accent hutokea. Share notice ukibonga na wase wako States.
Mm. Mm.
So Omosh kuna word atasema yeye amesema Kiamerika jo.
Mm.
Hata ira yangu jo inaitwa Moguche. Moguche kuna time si ubonga tu kubonga tu Kiswa.
Mm. Mm.
Call kisha ngula lero lero.
Mm.
Unajua ile inatokea?
Mm.
Yeah, you get your accent ndio kana kupeleka Capital FM jo. You guy unaingia pale uko like I'm looking for work.
Mm. Mm.
Yeah, kuzunajua?
Mm.
Nini hiyo vile umesema ni ukweli because hata mimi niko na raia huko, arifu yangu anaitwa Senior. Yeye pia anakuanga ko tu fiti ka accent. Nilimuuliza akasema ako lazima kakue.
Lazima kakueje.
Mm.
Kakue, akamuuliza story ya kutupiwa lugha, akasema raia zo zinakutupiaga tu lugha. Hizi raia ma LGBTQ. Naambia no no no, I'm cool. I'm not like that. Mwambia kunaga. Alinitolea na hiyo accent jo.
Yashaanza kujitetea.
Unajua shida ni nini?
Eh, eh.
Ian, iseme tena hiyo I'm look like that, not like.
I'm cool. I'm not like that.
So according to you, ni accent ya States.
You are like that. You
Yeah.
Unajua nilikuwa tunataka kujua story za huko, so nikamuuliza kama kuna raia ishamsimamisha kwa rodi,
Yeah.
Mm.
inamwambia manze jo, napenda tu stay kitu wako, unajua vile raia za ukatia.
As hiyo waga mostly ni Warabuni. Kumbuka hata kuna nini, kuna msee alitokea hapa anaitwa Self-Made, alituambia alikatiwa Uarabuni. Pia raia ingine inaitwa Beno Peo. Unachukua Beno Peo pia akisema jo the same thing jo.
Mm. Mm.
Oh, Uarabuni.
Kuna kama Mwarabu jo kalimwambia jo, hii nikivua hii kanzu, hii hata shida pia utazichapa kanzu.
Mm.
Yeah. Utachapa shida kanzu hii.
Eh.
Lakini Rapture.
Yeah.
So raia za ghetto nyuambiana.
Zii, hiyo ni top secret.
Yeah. Yeah, kwa nini?
Top secret jo.
Kwa nini msiambiane naenda majuu?
You guy unajua tu ghetto vile kuko jo. Unaweza pata mpaka raia inaenda jo pale jo, JKIA jo. Imepeleka uchawi hapo. Hiyo ndege itaanguka, ndege itapata accident. Unashindwa ndege itapata accident tena aje? Because unajua raia za ghetto waga zimebelieve unaziacha jo.
What the hell?
Na unajua hii separation raia zinatakaga mkule pamoja, uko unamuomba chumvi anakuomba,
Nafaa kuwa pamoja.
Mm.
and then kuwe na kale kasivika. We, unajua matajiri hawajui kuishi pamoja. Matajiri hawajui kuishi na watu.
Yeah.
Because mdosi ako kwake. I need neighbor, wewe una need neighbor. Lazima ujue kuishi na raia. So Inakuwaga ni blunder, inakuwaga ni blunder, watu wanazusha mbaya sana. Kuna raya moja niko nafaa kwenda majuu, and then sasa pale kwa embassy.
Yeah, 'cause lazima uamke mapema uende uombe
Yeah.
Mm.
mzungu. 'Cause umecheki kosa nini? Price imechange jo. Wameongeza bei jo.
Mm.
Tunataka kwenda majuu mpaka wanaongeza bei ya kwenda kutafuta visa jo. Kameongeza, I think kameongeza kitu kama $35 you guy.
Yeah.
Mm. You know, like 4K.
Yeah, kameongezwa do extra jo.
Mm.
Yeah. So raya yako ilikuwa na fa kwenda embassy mapema.
Wafaa kwenda embassy and then imalizane na story za embassy and then sasa ndio wase wa US wakubali ataenda kwao. Kumbe jo walikuwa wanataka kutoka chini ya maji kama mama ana rada jo. Unajua mtu anataka kutoroka bibi jo, you guy.
Yeah, mama ako anajua.
Jo raya jo, ay, you guy jo, hata mama jo ume keep a secret. You guy sasa si mama akapata wind akajua hii raya inaenda jo. Alingojea tu hapo kwa embassy jo, you guy jo. Kalinukishwa jo hapo kwa line jo. Unaenda wapi? Si nini nini? Yo, Lamu wako, hey. This is the families that want to visit. Walamu wako like, what is the problem? I am the wife. He's running away.
Ike usha fail tu kiwa kwa line.
You guys ni kufail tu.
Yeah.
Sasa raya sasa ni kuita mama pale kwa fence. Ni nini mbaya jo? So acha tu niende hivyo. So unaona vile unachoma picha hapa hivi.
Nikienda nitakuita.
Nikienda ndakuita. Alafu walami wako, please kindly kindly commotion is outside. Unajua walami pia hawapendi hizi commotion zetu za Waafrika, hizi za kulimana wao mbele ya kila mtu, you guy. Hawapendi.
Ian, tikijo za ovyo ati walami wapendangi commercial zake.
Mm.
Because kitu funny ni hiyo place, I think kuona hata security ya walami huku, security yote jo iza kiraya waga ni sisi.
Mm.
Hii level waga ni makara wa Kenya.
Mm.
Alafu apart from makara wa Kenya kuna hizo zingine, kuna hizi ma security agency za Kenya. Ndio sasa ukishaingia huko ndani, I think sasa ndio kuna walami, you guy.
Mm.
Oh.
Hapa nje ukiamua tu kunuka, akiamua kunukiana. 'Cause, alafu unajua saa shida waga, I feel like hiyo ushaipitaga hiyo njia like anytime.
Nishaingia huko, nishaingia embassy itself. Yeah.
Wacha hata kuingia.
Mm.
Hata hii ni kitu naweza ambia experiment mzee wote anafaa kufanya.
Mm.
Yeah? Rapture. Siku moja tu ukiwa hauna kitu yote ya kufanya, pitia kwa kanjia kagigiri jo. Unakapitiaga hivi hapo karibu na nini, katikati ya embassy na UN.
Mm. Mm.
Unakajua raia jo zimepanga line jo, dreams jo za kuishia majuu.
Mm.
So I try kumagine kamtiaji fulani uko na deni yake, akuwe napita kuone kwa line yuga. Mejo, shuka ni deal na huyu msee.
And then unashuka and then sasa hapo mahali penye umesema kuna makarao wa Kenya. Unajua makarao wa Kenya pia wako na boundary yao. Vile tu umesema wakaribia walami huko.
Yeah.
Mnamalizana tu na makarao wa Kenya. Msilete hiyo kitu hapa Amerika, unasikia? Unajua hapa ni Amerika, hii ni jurisdiction. Kakarao kako. Sisi tuko Amerika. Tumewaeleza toka ufike Ruaka mmalize hiyo kitu Ruaka alafu we are going to arrest you.
Yeah.
Anything you say on this jurisdiction can be used against you.
Uko anaweza kusomea to Miranda rights.
Yeah.
Anakusomea jo you guy. Anakusomea.
Yeah.
Because wale makara wako pale, pia unajua pia wamedeal na walami for some time mpaka wanaona wanadharau makara wengine hata wakirudi station.
Mm.
Mimi nataka niingie kwanza Amerika kidogo. Watu wachanga mwende wachanga. Sisi ni watu ambaye tuwezi kutumwa wachanga. Anaingia kwa embassy you guy.
'Cause nafikiria yenyewe ndio guardio embassy lazima ukuwe go through, I'm assuming lazima go through some special training, eh?
Mm. Mm.
'Cause you guys jakanizanuka anytime jo. Kabla kalinukaga jo pale.
Mm. Pale tao.
Yeah, pale Tao, pale Dusit, pale Westgate kaneza nuka jo.
Ai. Mpaka hii yetu yenye walipiga. Si siku kitambo hiyo embassy ilikuwa hapo Tao before.
Yeah, ilikuwa Tao.
Si ndio nasema tao, eh.
Yeah, kalikuwa
Oh.
Hapo bomb blast.
hapo.
Huh?
Mm.
Bomb blast, yeah.
Oh, ai, hapo, lakini hapo ilikuwa riski jo.
Ilikuwa tu katika ya Tao kabisa jo.
Huh? Ilikuwa riski hapo hivyo. Unajua hapo karao wa Kenya jo, niko sure walikuwa wanazima karao zingine na hizo sheria za majuu mbaya. Freeze! I'm telling you to freeze! Unajua sasa majuu lazima. Unajua Kenya wamezoea tu kushoot. Lakini sasa waliambiwa hapa lazima uambie mtu freeze kabla ushoot.
Ati freeze. Freeze right there.
Usipo freeze nitakutandika. Usipo freeze.
Alafu unajua nini?
Eh.
Hiyo time unafikiria visa appointments ilikuwaje? You guy. 'Cause uko hivi?
I'm sure zilikuwa za kiraya.
Yeah, uko hivi, unauliza why do you want to go to America? Sasa hiyo uko nje kuna raia inagonga matri. 50 50 50. Naambia that's why
Raiyaa za Ngong.
I want better for myself. Jo. Uko tu karibu na ka railways jo you guy.
Eh.
Kalikuwa lakini hapo kalikuwa riski.
Mm.
Hapo tao jo.
Mm.
Hapo niko sure ilikuwa riski mbaya.
Mm.
Yeah.
Hapo si poa.
Mm.
Lakini pia imefanya nikafikiria jo, try kuimagine sasa uko na wife roho chafu jo. Unajua huwezi mthreaten jo. Tuseme sasa umego through the process, umeshapata kavisa kako, umerudi nao kejani. You guys unajua unafaa kuwa very loving to wife wako mpaka ile siku utatravel.
Mm.
Because you guys, yo, there's a very thin line between having a visa and losing a visa.
And staying and losing a visa.
Because nika page jo.
Mm. Mm.
Wife anaweza amka tu asubuhi iko like, ati ulisema ule malaya wako amekutext.
Mm. Yeah.
Unajua hiyo, ule malaya wako.
Yeah. Yeah.
Guy tulia jo. Hiyo time ndio unafaa kuambia jo mpango wa kando.
Uh-uh. Hiyo hata una change line. Kuna raya before ziishie zinakuanga antisocial.
Yeah.
Kwanza unaambiwa unaona rafiki ule rafiki unatembeanga naye hapana, sitaki kuona naye. Hiyo unapatanga mawaidha mob.
Yeah.
Kuna places huwezi tembea.
Oh, jua kirarua hiyo visa ni hivyo.
Kuna matu huwezi panda. You unaanza unaanza maisha ya cab jo.
Juga yakakiraruliwa ni hivyo jo.
Juu unaona hizi matu tunatumianga zi can run into an accident.
Yeah. Sikia ila.
Haya,
Iya yako umefikiria mbali.
hata food jo.
Sikiza.
Ai, ai, ai.
Umefikiria mbali jo. We try kuimagine. Unaishi wewe ni neighbor wa this dude Rapture you get. Unajua pale because hii dude Rapture ni ile ni insecurity iko tu anywhere.
Eh.
Ina bubble under.
Mm.
So umeamka mapema. So jo ulishapata visa yako. Ga umeamka mapema ready to go to JKIA. Alafu unajua siku unaishia wewe una reason ka Rapture ile zaidi.
Mm.
Unajua walami watakagi. Haya jo imeamua jo siku jo inavaa koti jo. Umechukua ka passport umekaseti pale. Alafu lazima itoke mapema ndio cause airport iko mbali.
Mm.
You guy from Kawangware to JKIA it's a distance. Ufike hapo nje upatane na wale wabaya. Wajua wale wabaya wataona ticket ya ndege
Eh.
Eh.
alafu wajue hii ishalipiwa, so hii pesa haiko.
Mm. Mm.
Watafute pesa wapate jo ulikuwa umechange maybe ka $50 fulani, hiyo ndio imebaki.
Mm.
The next thing jo unapata jo ni passport jo, you guy. Hiyo raia inashikilia tu hiyo page kona na visa inakwambia sema ngwe.
Mm.
Ikaja time unaiachia tu mzigo.
You get hapo unaacha shamba you get.
Jo. Rapture unaiachia tu nini jo kule luggage, wacha tu niende tu America vile.
Eh? Kila kitu.
Sio karatasi.
Usiende na hiyo page. Like hiyo kitu inafaa kuwa digital.
Eh, eh.
I
Eh?
Mm.
think at some point inafaa
Eh.
It should be.
kuwa digital.
Mm.
Because unless tuko wrong, mi nafikiria hiyo page ikienda, you have to go back to the embassy.
Mm. Mm. Yeah.
Yeah.
Mm.
Alafu pia I think haufai kukata pages za passport. So I think pia lazima uende jo kwa police station jo you explain jo.
Mm. Mm.
Sema jo naishi Kawangware, niliamka asubuhi wa mapema.
Mm. Mm.
Hata sikuwa na alarm, nilikuwa nimelala nikasikia jogoo imewika. Nikajua wakati umefika.
Eh,
Nikiteremka tumia tu wakanitendea Kiebrania.
eh, eh.
You guys.
Alafu sasa shida ni upate kakarao kenye pia kamejam na Kenya.
Yeah.
Ako sasa ulikuwa nataka kwenda Amerika utuache hapa, si ndio? Unataka kutuache sisi na Gachagua? Oh. Unataka kuacha yani sisi tukihangaika uende Amerika. Hao hizi wanajua kitu ya kufanya.
Eh.
Wanajua vile walikufanya hao.
Mm.
Wewe hufai kuenda.
Yeah.
Wanakuleta za guy kana kunukia mbaya.
Guy kanaweza kunukia jo.
Mm.
Yeah. But yeah.
Alafu nini zinatokea, green card zinafaa kutokea by the time hii show.
Yeah.
Yeah.
Yeah, oh, hii show ina Monday, Tuesday. Tuesday. Yeah.
Yes, yeah. So maybe raiyaa zitakuwa zimeget wenye wali apply last year to
Yeah. Yeah, 'cause hapa iko nini tuli encourage wase iko nini, wase wa iko nini in the diaspora walikuwa wanatry ku encourage wase wa try bahati yao.
mm, mm,
Call try bahati yako kwa umepenya tuambie. 'Cause hapa tumefanya wase wakaishia majuu jo.
mm.
Nakumbuka kuna raiyaa inafaa kwenda Japan juu yetu jo.
Yeah. Mm, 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 mm,
Jo, I think inaitwa Chelule. Chelule ushaenda ama hujaenda jo?
mm,
Afaa kwenda jo Japan jo, you guy.
mm.
Yeah, so wacha afike huko mna.
Japan kuna vako.
Si hata nani alikuwa huku jana. Alikuwa huku, when was it, on On a Wednesday, yeah.
Yeah, nani?
Prime Minister wa Japan.
Yeah, oh.
Ako around. So nakumbuka tukipita pale nini? State House.
Flag, kuna flag ya Japan ina fly hapo.
Kuna flag za Japan. Alikuwa amekaa mku flag off hizi job opportunities in Japan for Kenyans. Kwa nashangaa like kwa nini asiite raia huko? Aseme hizi ni za raia zenye zimepata job Kenya. Karibuni Japan.
Yeah, you guys, 'cause kule jo ni gwanjo raia jo ziondoani, watu waondoani jo, so population inakufa kukufa jo.
Japan. Mm. Mm. Mm.
Yeah, jo. Japan saizi kuna areas jo za by land jo, you guy.
Mm.
An acre of land na kitu kaa 10K ya Kenya jo, you guy.
Mm.
Yeah. Na inakuja na keja.
Oh, sasa so
Hii ni keja plus, you guy.
kama waondoani kanaendaje?
Si watu wanakufa jo, so watu wanazeeka wakidedi jo.
Anazeeka tu akidedi. Mm.
Saizi wanasema saizi right now in Japan they sell more adult diapers than kid diapers. Ge, unasikia hiyo? Watu waondoani jo.
Mm.
Yeah. Na si unajua hiyo ni visa.
Mpaka mademu wa Japan wadai.
Wanadai but raya zimeamua mostly ndio raya ndio zidai. So ndio wasikia ule mseko anatumia Osaka. Osaka saa ndio tuko jo, you guys. Sisi jo. Zile raya kadhaa black zimeenda huko. Kena tuko umevua na jo suruali jo. Alafu najua uzuri wa huko hata hawezi kuita 1 minute man. Ukamwambia at least I'm a man and I'm here.
Mm. Mm-hmm.
I'm here. Unajua, ile huko at least wana nini jo.
Ay, ay, ay. Mm.
So Osaka wana kanendaga hivyo jo.
Mm. Oh, kwa hivyo kananuka hiyo design.
Kananuka jo, you guy.
Hey, you guys.
Yeah.
Mm.
So tukitoka hapo acha tubonge juu ya kuna hii clip raya zilitutag. Sijui kaa pia zilikutag jo, Rapture. Kulikuwa na hii kamchawi fulani jo Masai za Nyeri. Kuna kamchawi apparently wase walikuwa wameiba kwa shop. Hii nilikuwaje hiyo story? Watu waliiba kwa shop Nyeri, si ndio?
Watu waliiba M-Pesa.
Yeah, 40K ama?
They robbed an M-Pesa shop.
Yeah.
So siku hizi unajua law enforcers inakaa ni kama wako entangled na wagundi. So akaona hata enforce law, hata enforce witchcraft.
Yeah.
Vitu zake zitarudi haraka. Ndio akaseek resources za hiyo raya.
Divine intervention.
Divine intervention.
So ndio, so ukiwatch hiyo video you guy, eh? Kuna raya jo ilienda, like msa alikuwa ameiba. Alienda jo akakuja jo na kahon jo, you guy. Yeah, so alikuwa ameshikilia kanaitwa nini jo?
Karohea.
Yeah, ako jo. Akaingiza jo kwa rasa jo pole pole jo. So lakini tutarudi kwa hiyo story yo msee. Niko na feel tubonge juu ya marketing ya uchawi. Because hiyo yote ni kiasi ni marketing, si ndio?
Mm. Mm.
So kitambo ilikuwa simple sana.
Marketing.
Kuna kitu ulituambia ufanya ile ya bees. Hiyo bees ufanyaje?
Ukishika the queen bee. Nini ma army, so, army bees wake lazima amsurround. So ukigrab hivi kwa mkono zitasurround fist yako,
Yeah.
Hazitakuumiza.
hazitakuumiza. Kwa sasa wewe you have the power.
Yeah.
You can crush the queen at any time. So zinakuanga hapo kuprotect the queen. That's their job.
Oh.
So nanyo unapatanga raya ati raya iliiba sijui simu. Sasa ati nyuki zimeandama mkono wake. Ni vako tu.
Yeah. Ameshikilia tu the queen, you guy.
Ameshikilia tu the queen. Sa alafu kuna kamchai maybe kautokea. Anamsignal, anaachilia ka queen. Zina fly away, zina swarm away.
Yeah. So zikifly hivyo wasi wako like, oh, hey, mwana nguvu za huyo ni nguvu za whatever anaitwa jo, daktari hatari.
Uchawi imewaka.
Daktari hodari.
Hamisi.
So hizi zote zinakuwaga ni marketing cause wanatry kuona vile wata bring in customers. Na raya ziko out here cause unajua saizi pia customers saizi pia mnaonaje kwanza vile mapasta amekuwa kichoma.
Mm.
Kawe si nikamchai saizi unafaa kuwa unatembea with your chest out, eh?
Yeah. Mm.
Ukiongea jo unakuonaje?
Mm. Kabisa unafaa kuwa hivyo. Because unajua uchawi hainaga guarantees.
Yeah.
Unajua mapasta wanakuwaga na guarantee. Uchawi inakuwaga ni bahati nasibu.
Yeah.
Mm. Raia nakuambia wewe kuja tutaroga huo mtu atakula nyasi. You know? Na huwezi rudi tena ati hey, mbona hakula nyasi, hakunaga hiyo. Mm. Azinao watu wamekubali tu ni watu wa udu.
Yeah.
So ni
Kwa sababu ukikuja mbona kula nyasi takwambia basi si alikuibia. Ule alikuibia ni vile hujui ni nani lakini alikunya nyasi.
Mm.
Wangwana Wangwana ameniambia alikula nyasi.
Eh?
Unajua kuna kitu ya there is no way kujua kama hiyo raya ilikula.
Oh. Yeah. Wanakuanga hivyo. And then unajua ni ngumu sana kwenda kuzushia mchawi. Labda alikupatia kam whatever wanapatia gawase, maybe vaa hii rizi ama nini. Huwezi jua kaa inafanya job ama haifanyi job.
Yeah.
Juu hauwezi mblame. So wako bie.
Okay. But sasa wacha to go back to hii story ya marketing. So Ian, vile uliona, were you intrigued ukiona jo hii raya? Tumezoea kuona mtu akicheza na the Queen Bee, najua ameshikilia ka Elizabeth jo, amekashikilia jo. The British wako wamesurround jo, yeah, the colony, yeah.
Colony. The colony.
So ulionaje hii story ya sasa tunaanza kuingiza vitu kwa rasa?
So tumetoka kwa colony, tuko kwa colon.
Yeah. Oh.
You guys ilikuwa intriguing.
To taking you to the next level. Yeah.
Okay. Niliona hiyo raya ikivua nguo. Niko like, kama kuna kaboksa kengine kakiraya juu.
Yeah.
Raya la katuni kali toka tu kwa mjengo kama tu.
You guy ilikuwa kabox ama ilikuwa kasambusa fulani jo? Haikuwa kale kasambusa tu fulani, haikuwa tu kangodha ka kawaida.
I think alikuwa kaboksa.
Usikumbuki? Oh, okay. Yes, kumbuki. Yeah.
Tuseme wamecheki njia zote. All methods zimetumika, watu wamejua wamefanya nini, watu simu zimelia kwa tumbo.
Yeah.
Zile time ya post election nilikuwa nasikia ati kulikuwa kuna run ads kwa tumbo jo, juu ya TV.
Oh.
Kuna mwenye alibeba TV kakwamia kwa mgongo.
Okay. Yeah, nakumbuka hiyo time ati coast. Oh.
Juzi wasee sijui ati mbuzi zimeanza kuongea, mbuzi za Uhuru.
Za Uhuru.
Yeah. So raia zimeget desperate. Na wana try ku all means kukua ati uchawi yao ndio kali kabisa.
Oh, okay. Lakini sasa ni ira inaitwa Rapture jo. You guy lazima sasa we nataka utupeleke ndani. Kwa ushaikuwa mchawi.
Mganga. Sifanye watu waniingizie you guy. Zinaweza kuwa huyu jamaa alikuwa mchawi bwana.
Sawa.
Uganga na uchawi ni tofauti you guy.
Sawa you guy, okay. Ushaikuwa mganga. So kama mganga, wewe ulikuwa mganga during the analog period.
Yeah, the analog period.
Lakini saizi tuko kwa the digital period. So unafikiria nini ili happen? Kwa sisi ndio tudiscover juaka kamchawi, tulika discover digitally. So unafikiria nini ili happen kwa ndio tukakam kujua jua hii story?
Huyu ni mtu amejipanga. Juu hata vile niliona hiyo VD vile tu ila yeye imesema. Huyu ni mtu amejipanga na anajua kutumia mpaka kamera, because niliona anatoa hiyo pembe kiraya. Kwanza alikuwa na pembe mbili. Kuna moja specifically ya kuingia kwa haga na kuna nyingine ya kupita hapo juu. Because wamama walikuwa, hey, ataweka, hey, ataweka, ataweka kwa matako. Raia iko, mnafikiria ni wapi naweka? Mnafikiria ni wapi naweka? Raia. Unajua pembe you guy. Ndio uone mtu anaweka pembe kwa haga. Huyu ako na experience ya over 10 years. Hiyo si kitu ya kwanza the first day.
Must be very horny.
Juu nilimulika hiyo pembe vizuri nikaona si ile pembe ati inakuanga tu hivi kiraya. Ni ile ingine ime spiral jo you guy.
Iko spiral. Kwenda huko hivi.
You guy jo, hiyo ni ile pembe ya kuspiral jo. Akona mbili, kuna moja ya Muratina ile nini na kuna hii ingine ya kiraya.
Yeah.
So huyu ni mtu mwenye ali set up mpaka team yake. Akaita watu.
But sasa tunajua umse tuliona si mchawi. Si mchawi ndio cause kama hawa tu wana nini team sasa ina set you up na mchawi. Cause umse tuliona nika ye sasa ni the actor. Yeah.
Yeah. Sasa kuna huo mchawi mwenye ako na hawa wa kuweka hizo vitu kwa haga. Kama sasa kenye kalieka kwa haga, inaweza kuwa ni kale kako friendly to LGBTQ. Because labda alikuwa anasema kuna kasi imetokea, kasi ni M-Pesa, mama amegogwa fote. Sasa tunataka mtu ajitolee kuenda kufanya mambo. Mtu unajua pembe lazima itaingia mahali pake. Sasa anauliza, Dirago, are you up to the task? Mchawi Na huyu raia anaambia mchawi, mimi naona kuweka pembe kwa matako itakuwa gumu kwangu. Kile kitu mnaweza fanya, mnaweza mkaambia Henry. Henry yako hapa. Hiyo raia inaamka. Mimi niko sawa. Pembe daeka yote nyuma. Watajua mimi ni nani. Pembe daeka. Sasa zamonizo raia.
Sa shida ni vile tu umesema, hata kama ni experience, si pembe lazima ichaguliwe. Sa ikichaguliwa hakuna practice before the actual day.
Ah, kuna practice.
Lazima practice, eh?
Ah, hiyo kuna practice.
Si kuna practice you guy. Anakula bendova kama ile yeye alikula bendova. And then sasa hiyo raia inaitwa Dirango inaanza. Dirango weka kitu. Agizeni. Goja kwa goja umegora. Hiyo kwanza inatoka inaenda mtaani.
Yeah.
Matako inakaa kabla ipone. Goja nipone alafu tutajaribu tena. Inarudi tena after 2 weeks.
Shida ni nini?
Eh.
Vile unasema tena anasaidiwa na Dirango. Try kumajijo Dirango iko huko nyuma na pembe anze kuingia afu ira estate. Unajua inaweza kuwa ni vita tu. Inaweza kuwa ni vita tena. Unajua hivyo?
Eh.
Ubeste inawezaisha jo. A friendship of many years.
Lazima ubesti iishe.
Mm.
So hiyo collection yao, mchawi na hao watu wake, lazima kuna meetings, series of meetings zilifanywa kwa hizo raya
Atabaki. Yeah. Kabla the actual show.
kabla the actual.
Yeah.
Mpaka ako kangodha kenye hii raya imevaa kalikuwa specifically picked akiraya juu unaona vile kalitoka speed speed, si kale kameshika ngozi. Alikuwa unaona vile kalitoka haraka.
Niona sasa. Kuna madhalu. Ai, Onoro kweli. Ni uchawi kweli.
Eh.
Eh.
Waka kangodha vile kalitoka.
Mm.
So hapo kwa rehearsal ndio hiyo pembe sasa ilikuwa inawekwa jo kira. Juu unajua kuna mahali niliona inafika and then sasa kana pitishia hiyo pembe ingine nyuma.
Mm.
And then si unajua ni kama alikuwa lazima angalilishe haga kwa kamera. Kulingana vile niliona script inakaa.
Oh. Yenyewe kwa nini
Lazima haga iangalie kamera
Mm.
ndio tuone kwa kweli pembe imeingia.
ndio tuone pembe imeingia kwa haga.
Mm. Mm.
Juu unajua kuna watu wanafikiriaga siesi ya pembe kwa matako. Wewe simama mahali penye watu watakuwa wanaona hii ni matako. Iko kamera iko sawa.
Story pia lazima waambiane.
Mm.
Lazima waambiane saa hii video itaenda wapi?
Yeah.
Unajua 'cause kuna platforms haiwezi enda.
Mm.
Hiyo ya matako mkipeleka YouTube ni down.
Hizo ingia YouTube. Mm.
So haiwezi ingia YouTube, haiwezi ingia TikTok, na pia haiwezi ingia Instagram, na haiwezi ingia Facebook. Yeah. So you ni Twitter jo. Lazima kacheze pale Twitter, alafu organically kwa WhatsApp.
Si sasa hapo kwa Twitter sasa ilibidi asikize mganga mwenyewe. Digital sasa.
Yeah, yeah.
Mwambie mimi nimeweka pembe kwa matako mara 4. Nimeweka pembe kwa matako. Si ati ni kitu nimeanza jana. Ai, hata bibi yangu alikuwa ananiuliza, nikamwambia mimi kama unataka kuniwacha sababu ya kuweka pembe kwa matako wewe niwache. Hapo anatoa sasa Twitter. Mara ya kwanza kuweka pembe. Nataka uangalie hapa. Hii sasa ni digital. Hii ni impression. Watu milioni 4 waliona nikiweka pembe kwa si ati nikia kuambia nini ama nini. Watu milioni 4 impression. Hiyo inamaanisha watu milioni 4 wameshaona nikiweka hiyo pembe nyuma. Hiyo kamchawi kako milioni 4 waliona. Na ukiangalia sasa hii ni clicks. Yaani wale watu waligusa.
Marketing,
Marketing you guy.
eh?
Mchawi anaona, Dirango kweli yuko na ujuzi ya kuweka hiki. Kama wote ni ona kuna likes. Kuna watu wanapenda. Hiyo likes ni kupenda.
Gani hiyo time ikisema Dirango ndio Dirango. Ni Henry. Dirango alikataa hiyo. Dirango alisema zija.
Hizo vitu zote alimshow you guy.
Yeah, yeah.
Everything. Digital marketing, the people who waliona, audience reach.
The audience reach.
Sababu unaona hapa hiyo ni reach. Unaona acha turuke kwa mainchi. Reach, Nairobi wameona wengi, Rwanda. Rwanda kuna watu wameniona. Hiyo ni reach. Sasa nakueleza. Burundi.
Huko na kuobia watu wameniona kuniona huko. Wanajua pembe.
Metamba pembe zote.
Kama hizo pembe. Alafu unajua
Alafu sasa shida ni hii time hii raya ikueneka hii pembe kwa rasa, the whole town came to a standstill. Imagine watu wangesikia, "Eh, brere, mheshimiwa Gachagua amekuja, mnaitwa mkutano, kila mtu atalipwa maybe so 2." You guys unajua unaweza baki tu na pembe kwa rasa juu kila mtu atakuacha, 'cause you need an audience pia. Yeah, jo, so hapo ndio natoka hivi, ama kaa si hivyo hiyo yote hamjalipwa domob ka ile mnaweza lipwa pale. Genza jipata jo umekavuruta jo you've torn your ass, you've torn yourself a new asshole. Unajua ile, lakini jo kufanyia mchawi marketing ni hard.
Hiyo ni risky you guy. Ni risky sana.
Alafu tukimalizia nataka tubonge juu ya hii story, eh? Kuna hii story ile raya zimekuwa zikijoke sana juu yake, na story ni mambo na the government appointments, nacheki, 'cause lately kuna vile government appointments kibao zimekuwa ni wakale, mpaka raya zimekuwa zikijoke ati ukiandika leta saa hizi hauanzi na "Dear sir, dear madam", unaanza na "Yamune". Sijui vile hiyo yamune husemwa.
Oh, chamge.
So ni yamune.
Oh, yamune.
Yeah, hiyo yamune.
Oh. Uh-huh.
Alafu unaandika whatever unasema hapo. Oh. Sasa kuna raya kumeenjoy gava ilitumia jo State House Kenya, yamune, nini, I don't want to apply for any government position. I've been attending Kalenjin classes. Ikaandika kila kitu ikaandika, alafu ikamaliza na Kongo hii. Alafu unajua zile gava ni automatic reply, so gava waka reply.
Yeah.
Nilifind ikiwa funny sana. Basa nikasema wacha tuangalie jo hii story jo, ma tribal appointments unazionagaje jo, Ian?
For a country that is iko na very many tribes, eh? In a divided nation.
Yeah.
'Cause ndio maana unasemaga kuna kuanga na stories za inclusivity. Unajua ukiangalia tu manifesto ya Kenya unajua tu mahali shida zao zinaelekea. So if two tribes sahi, I don't need to be told tribes zenye zina get job ni Wasapere, Wakale, Wasapere na Wajaka, 'cause wanazusha.
Yeah. Yeah.
So ni unapata kwa every 4 5 appointments za Wasapere na Wakale kuna rushwa kamjaka kamoja. Si the trend iko hivyo?
Yeah.
So ni kitu very sensitive. At least gava inafaa kucheki zile marginalized, at least karushwa karendile kamoja.
You get marginalized, kuna place nitoka jitombe jo. Go take your appointment letter huko jo.
Marginalized.
Marginalized ni wewe, you get.
Wow.
Itakuwa ni
Zinazifai kuwa obvious hivyo.
yeah.
For such a nation. Such a nation yenye imetoka previous bloodshed na nini.
Yeah. But na feel ni ile design mseka Ruto najua hata hiyo design unasema ya Wajaka, mi siwezi feel hivyo. Na feel kama at least anapatia Waluya kitu. Juu saizi kumekuwa na hiyo position imekuwa, ilikuwa nini, ilikuwa advertised ile, nasikia one of the appointees ni wife wa Chebukati. Umesikia? One of the
Ah, sijasikia hiyo.
nominees ni wife wa Chebukati, na raya zinasema yeye ndiye anaenda kuiget, unacheki? So kumekuwa, of course wameka, I think mkale moja iko kwa hiyo list ama wakale kadhaa, wasapere kadhaa. Sasa huyu madha ndiye anaenda kupatiwa hiyo position. So 'cause za ita Chebu jo mwambie ni aje wife wako apply for na asipatiwe.
Ah.
Yes, unacheki ataenda hapo ameipata jo.
Oh, kwa hivyo kananuka tu hivyo yani kwa appointment. Kamefika mahali kananuka tu hiyo design.
Yeah, kananuka. Yeah.
Oh, kwa hivyo si kama kitambo vile, Hata Moi alikuwa mbaya but alikuwa anajaribu jaribu kwa Kaisra.
Okay, unajua. You get like, unajua siwezi mblame 'cause Jack hata vile Jaluo zilipewa hiyo nini wa defense, wo head of army, whatever, bado Jaluo ziko Ruto anatusumbua bwana, unajua haziwezi. So damned if you do, damned if you don't. Wajaka bado watajam na wewe. So nafeel ni kama hiyo design, mi nafeel hata saizi wasa wanafaa kufeel offended ama some type of way ni WhatsApp, 'cause WhatsApp wanafaa kuwa like, "Hey, buda jo, tupatie pia sisi a piece of the pie," unacheki? 'Cause but Wajaka hii au kupigia mtu kura, But ngoja tu appointment yako iko pale juu Kajito Express.
Mm.
Unajua jo. Yeah, jo, unaenda unaingoja hapo inakam.
Lakini sasa hizi si kunafaa kuwa na appointments za IEBC pia.
Yeah. Hizo bado zinakam.
Hapo niko 100% sure lazima wajaka watakuwa. Hapo niko 100% sure.
Wacha tungoja jo tucheki jo.
Hapo maybe wa Maluya wajaka watapata positions hapo. Because unajua hapo ni sensitive.
Yeah.
Hapo ukiweka wakale you guy. Unajua
Yeah, ukiweka kale peke yake itakuwa ni tricky.
raia zinaweza angalia hiyo list ya IEBC zione ni wakale tupu zione hapa ni aje.
Head of IT. Yeah.
Jo, raia zinaweza zusha.
Alafu sasa try kumagine kuwe na head of IT nikamseka naitwa Jose Kipyegon. Unakumbuka kulikuwa na Jose Camargo.
Eh,
You guy Jose. Alafu Jose Kipyegon na kweni light skin you guy. Izabaki imeleta shida jo.
Mm. Mm.
But you guy unaona kanaendaje saizi? Makarao kawe ni karao. Alafu unaona hizi appointments unajazika ama unajam?
Makarao wanajazika, you guy. Makarao wanajazika. Juu unajua kwa makarao inakuwaga si lazima ukuwe mkale.
Yeah.
Kwa makarao inakuanga tu kama unaweza kuwa tu kama mkale. Si lazima ukuwe mkale kiraya. Because unajua appointment za makarao, a recruitment si appointment.
Yeah.
Inakuwaga ziko in line na wakale. Because unajua bado ni mbio. Na hizi ndio raia ukimbia.
Yeah. Yeah.
Juu nakumbuka kuna time ililetwa Emba and then kuna raia inaitwa Amir. Jo, you guy jo. Si alienda kufanya appointment za makarao, recruitment.
Yeah.
Mm.
Alipata raya zimetoka jo Pokot jo. Ziko, hiyo mbio inaanza saa ngapi? Inaanza saa ngapi?
Mm.
Unajua si raya za nai na hii kitu iko nai jo.
Mm. Mm.
Raya ziko fit mbaya.
Anasema raya zilitoka teke. Alijaribu kushika raya shati. Juu yeye ndiye alikuwa last.
Yeah.
Eh.
You guy, you alipigwa elbow. Niachilie wewe. Yeye na yeye.
Sicheze na afisa.
Jo.
Yeah.
Eh.
So ukiangalia zitapelekana tu na wakale because hao tu ndo wako na mbio.
Mm.
Unajua tukisema tu ile ukweli, hizi raya zikianza kukimbia you guy unasema
Mm.
Yeah.
tu hiyo kazi wache ikae.
Mm.
So zinapelekanaga tu nao. Mimi naona recruitment ya makarao inapelekana tu na wakale, so hakuna arguments hapo. Hiyo ni yao you guy.
Yeah. Yeah. Alafu pia na feel nini jo, kitu moja lazima urespect Ruto. Umechekizo mapicha zimekuwa zikishariwa yeye na mabeste zake wakiwa kole, amewapatia wote job jo.
Mm. Mm.
Oja mpaka saizi jo nza call jo raya yako jo, yani buda jo nini ulinisahau jo, oje kile Ruto naduya mabeste zake jo buda.
Mm. Mm.
Yuga hakuna raya ishai kusahau.
Ah, Raizu ni sahau you guy.
Yeah? Yeah.
Ah, Raizu ni sahau.
Hakuna raya jo ishaitaka kuifungulia tu roho iga.
Eh, kuna Z.
Shida imekutandika mpaka ukaamua, let me just talk to this dude.
Eh.
Yeah. Rapture.
Eh?
Unatoa zile za kilami, like, let me be vulnerable around him. Maybe that's what it's going to take for him to know that we were dudes, man. Yeah.
Unaona ile raya ya ng'ombe, nishochapi ile raya ilienda ikaitisha ng'ombe jo.
Yeah.
Eh, nini carnival.
Yeah. Oh, hiyo raya ilienda kama juu.
Eh, uliza what are you having ugali?
Rapture ushasikiaga story?
Gani?
Raila.
Aliuliza what are you having?
Mpatie the whole story. Ile like Demlami.
Raya alikuwa alipata mlami. So akaishia nini? Mi nilimhelp cause raya ilikuwa imefika class 6. Ilikuwa ya coast jo.
Yeah.
Haelewi kujaza hizo mavisa application na nini. Yamekaa mnai, nimemsaidia nini nini nini, amesema he knows a guy. Ikafika time ya embassy akadinaiwa the first time, then Germany.
Akona try kwenda wapi? States ama Europe? Germany.
Yeah.
Okay.
So wife yake, a girlfriend then akapull some strings. Budake alikuwa sijui ni governor ama senator hapo hivo. Raila alikuwa niambia nitakusaidia, nitakusaidia, just want to cross over.
Yeah.
So siku moja wameenda majuu, amerudi first year.
Yeah.
No, hiyo time hakuwa ameenda.
Yeah.
So mama alikuwa amekaa waoane, sasa ilibidi waoane.
Yeah, ndio ishie.
So hiyo period walikuwa wanajaribu kukata lap tao. Akasema yeye nasikianga kani akiwa coast nini. Maisha pale Carnival Restaurant.
Tumeambiwa tuode kitu.
Mm.
So unajua kamlami kasha go through your menu haraka sana.
I want some chicken.
Mi sina ene.
Yeah, yeah.
Si unajuanga mi ni wa same.
Mm.
Ngoja hii order niseme same you guy.
Mm.
Yeah.
Mm.
Remedungwa menu aikajam ko like kaitawita.
Mm. Mm.
Hizi vitu si unaona ugali na sukuma.
Mm. Mm.
Sema iko. Na nini na nyama nyama hivi, si ndio?
Mm. Mm.
Leta hizo. Kamba tu ile spinach ziko na butter. We leta sukuma.
Mm.
Kadem kakatuuliza, oh, have you guys ordered? Sijui alamu anakuanga na hizo vitu. Like ordering is a fun thing.
Yeah.
They make it a thing.
Yeah, yeah.
Mm.
Yeah, yeah.
So what have you guys ordered? You've ordered ugali in greens.
Mm. Mm.
With what? With a cow.
Mm.
You get a kiojwa.
Leo time ilikuwa nishasema same you guys.
So pia ukakaweni mtu wa kao.
You guy. Wala amekuwa ameshtuka you.
Yeah. Wana expect ng'ombe ikuje.
Ng'ombe mbili.
Mm. Mm. Two cows.
Kumbe ng'ombe mbili ndizo hapo zinadishi ugali you guy.
Eh. You guys.
Sio raha jo.
Yeah.
Ilienda ikanisahau.
Kuwa vulnerable, you guy.
Mm.
Kuwa vulnerable.
Ah, you guy.
Eh, Raptor.
Mm.
Haujaitaka kuwa vulnerable. Siku hizi inaitwa hivyo jo.
Mm. Oh, ni hiyo ndo slang or vulnerable.
Yeah, jo. Kuwa vulnerable jo.
Unabembeleza raya hivyo.
Yeah, unamemeza jo, kwa hiyo buda jo.
Mm. Oh. Mm.
Tulikuwa gidhare pamoja jo buda jo.
Mm. Mm.
Kuna vile na maisha ya Nairobi jo.
Mm. Kamenukia jo.
It's smelling for me. You get jo. Jumsa alienda New York kitambo.
Mm.
Ama alienda LA, hawezi masema kama ninukia.
Mm.
Kwani it's smelling for me.
Mm.
Haujaitaka kuambia raya fulani it's smelling for me. I have 4 kids, man. I'm divorced. Living with my 2 kids, man. It's smelling for me.
Mm. Mm.
Zizi.
Yeah. Buddha, kuwa vulnerable.
Mi naweza kuwa.
Yeah.
Mi naweza kuwa kakinuka tu vizuri. Sasa kama ningekuwa najua for example mtu tu kwa gava CS ama tu hawa CAS wenye wamepewa juzi. Ningeenda jora kama ni kwa mtandao jo. Nianze tu hizo vako.
Kuwa vulnerable.
Mtu wangu jo, unakumbuka ile siku ulipoteza kamba ya njumu, nani alikuokolea? Mbona uko hivyo jo? Is this how you are?
Are these your true colors?
These are your true colors. You've forgotten your people.
Yeah.
So umeweka hapo kwa Facebook jo, you guy, watu wanakusupport. Unajua raia zimesota kukusupport.
Yeah. Yeah, raia kusupport jo.
Raia zimesota iko, msaidie, is your friend. Niko hapo nikizilike zote jo, you guy.
Yeah, yeah.
Naweza kuwa vulnerable mbaya.
Yeah, kwa zote pia mi jo tukimaliza acha nikuwe vulnerable jo.
Mm.
Yani you guys jo.
Mm.
You just decided no more sponsorships, like just like that. Like we are going through it.
Yeah, hiyo tuko vulnerable juu.
Eh?
Yeah, tuko vulnerable.
Yeah, tunakapitia. We are going through it.
Mm. Mm.
We are going through it.
Yeah.
It
Kametunukia, it's smelling for us.
Yes.
Yeah. Yeah, jo soko majuu jo ndio mostly to sponsor. So tunaweza sema kametunukia ataelewa.
Yeah. The place is bad. Ni kubaya you guy.
Ni kubaya jo. It's smelling for us. Yeah, man. So you vulnerable dudes. Acha jo tuishie jo.
Mm.
Tuishie.
Iko nini.
Iko nini.
Adwa mana guonyo gima ili kosidwa ni atigi Kiswahili. Atigi lugha ya Kimombo nyako. Baby, nikikuona nafurahia. Nataka kukupenda kama Gor Mahia.